Hujambo ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, tunakusalimu mahali popote pale ulipo, tukiwa leo hii siku ya Jumapili. Mimi ni wako Zaka Chubaka Pascal, kukaribisha karibu kuungana nami mwanzo hadi mwisho, na muda huu tumekuja kuletea yale aliyoyazungumza administrator wa tarafa la Fizi baada ya yale yaliyotokea huko Lweba ambayo yaliweza kusababisha kifo cha Jenerali Kibukila Mtetezi Trésor kupitia makabiliano yaliyoweza kufanyika kati ya kikosi cha Mtetezi dhidi ya kikosi chake Bwana Brown ambaye alikuwa akitoka huko maeneo ya Manyema kujielekeza huko kwenye bonde la Ruzizi kwenye uwanja wa vita. Nikukaribishe karibu kuungana nami mwanzo hadi mwisho, na leo hii mida ya saa 2 kamili kwenye mita bendi ya 100.4 FM tutakuwa na kipindi chetu cha maoni kwa wasikilizaji live kupitia njia ya YouTube, ni kutafuta Radio Television Ngyoku International, tutakuwa tupo hewani na ku FM ni 100.4 FM, yani 100.4 FM, tutakuwa tupo hewani. Nikombe kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Hii hapa ni sauti ya administrator wa tarafa la Fizi akizungumza, Samy Kalonji.
Wanduku wapenzi watoto wa tarafani Fizi, wanduku wapenzi watoto wa tarafani Kabambare, tuna masikitiko kubwa sana ya kusikia kifo cha ndugu yetu mzalendo mkuu Kibukila Mtetezi Palweba mu groupement ya Bashimunyaka Nord pa kijiji ya Lutete. Tunatosha mkono yetu ya pole kwa wanduku zetu wote wazalendo wa tarafani Fizi kwa kuona tunapoteza ndugu yetu wa maana sana, nduku Kibukila Mtetezi. Tunatosha tena mkono ya pole kwa ndugu yetu Brown wa tarafani Kabambare, naye alipoteza wa vijana walikuwa msafari ya kwenda kujiunga na wenzake muplene ya Ruzizi ya kusaidiana kwa kutosha adui ndani ya nchi yetu Kongo. Tunasema tena pole sana. Wanduku zangu, nina ujumbe ya kubambia kwamba nchi yetu iko muvita. Nchi yetu iko muvita, adui anasokea, anapenda kuya tufukuze, tukimbie, tuache mali yetu, tuache nchi yetu, tuache vyote vyenye tulipata kwa jasho letu kwa adui akuye abibebe kubei ya bishokolo, kubei ya nyanya. Na ndio maana nabaomba wa ndugu zangu, tuzike wa ndugu zetu wenye walikufa kwa utaratibu, kwa huzuni, kwa uchungu, kwa kuangalia mbele kwenye kuna kuya adui wa kutufukuza sisi wote. Wa ndugu zangu, kifo ya nduku Mtetezi na wa vijana wa nduku Brown inatupatia huzuni sana moyoni kwa kuona ni wanduku wenyewe wangetusaidia sisi wote ku msafari ya vita, lakini wanduku zetu wanakufa. Tunatosha pole sana. Wanduku, tukumbuke ya kwamba hatuna nchi nyingine kama haiko nchi yetu ya Kongo. Hatuna kwa kwenda sisi kwa sababu hatuna nafasi nyingine ya kwenda kama haiko mu nchi yetu ya Kongo. Hatuna tena muda ya kwenda kule Manjekere, mainchi kando kando ya ukimbizini. Sisi tunasema ya kwamba hatutatoka nchi yetu, tukufe sawa shujaa, tutetee nchi yetu, tufungule mtuto ya kufukuza adui mwenye anakaribia karibu na kwenye tuko sisi wote. Wanduku zangu wa Bembe, wanduku zangu wa Buyu, mukumbuke maneno ambazo nilibambiaka wakati tulikuwa Luiko kwa kutatua matatizo kubwa sana kati ya wanduku wa Bembe na Wabuyu pale Luiko na kijiji ya Lumbwe. Wanduku zangu, mukumbuke maneno ambazo nilibambiaka, tupendane, tuko kitu kimoya na tuko na damu moya, ni damu ya Kikongomani. Tupende nchi yetu, tuunge rais wetu mkono, tupikanishe kwa kutosha adui mwenye anapenda kutuvamia sisi. Wakati adui atasikia ya kwamba kama wakongomani wenyewe wanaanza zozana, wandugu zangu watatutukana tena na watapata occasion ya kuye kutufragiliser davantage na kuye kukabula mavikundi ya wazalendo ndani ya tarafani Fizi. Tupendana wandugu zangu, tuone mbali. Mungu wa mbinguni apokee wa marehemu wetu wanakufa kwake nyumbani.
Tunasema wababu zetu wenye walikufa, wabariki nchi yetu ya Kongo. Mungu awabariki sana. Ni mimi administrateur wa tarafani Fizi, Bwana Samuel Kalonji. Asante.